Pendwa taifa la Mungu, karibu katika tafakari ya leo siku ya Jumanne ya tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2019, tukitafakari juu ya ushiriki wetu katika uchungaji kama Wakristo. Tafakari hii inatoka katika Injili ya leo ya Mtakatifu Marko sura ya 6 aya ya 34 hadi ya 44. Karibu tusikilize somo la Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Siku ile Yesu aliona mkutano mkuu akahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Waage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula. Akajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Akawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. Wakaketi safu safu, hapa 100, hapa 50. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Na wale samaki wawili akawagawia wote. Wakala wote wakashiba. Wakaokota vipande vilivyomegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Na walio ila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Neno la Bwana. Ndugu zangu, sisi tulio wafuasi wa Kristo tangu tulipobatizwa tunatambulika kuwa wafuasi wa Yesu ambaye ndiye mchungaji wetu. Kwa kuwa kiini chetu ni Yesu mwenyewe, tunarithi sehemu ya uchungaji wake sisi kondoo wake. Kwa namna moja ama nyingine, nasi tunavikwa hadhi ya uchungaji baina ya wanadamu ili tuweze kuwa katika kundi moja ambalo mchungaji wetu ndiye Yesu Kristo. Analiunganisha ili kundi katika mwili na roho kwa mateso, kifo na ufufuko wake bila ubaguzi wowote. Ndugu zangu, siku ya leo tokeo la Bwana katika somo la Injili tunaona Yesu anawatokea wafuasi pamoja na makundi ya watu walioonekana kutawanyika. Yesu anafanya kazi ya kuwakusanya pamoja na kuwafundisha bila ubaguzi wowote na kuwalisha mbali na hofu ya wafuasi wake katika upungufu wa chakula walichokuwa nacho. Ndugu zangu, tunaona makundi mawili. Kundi la kwanza ni la walioonekana kutawanyika na kundi la pili ni lile lililokuwa pamoja, yaani wafuasi wa Yesu. Lakini Yesu anaonesha kazi ya mchungaji ni nini? Ni kuwalisha kondoo wake na kuwakusanya pamoja. Wafuasi wa Yesu walikuwa na chakula kidogo. Ulipofika muda, walimtaka Yesu awaachie wale wengine ili wakanunue chakula, lakini Yesu alitaka kuwaonesha ni kwa jinsi gani wote wako kwenye kundi moja linalolishwa na yeye mchungaji wetu mkuu, kama tunavyosikia katika somo la Injili aya ya 36. Anawaambia washiriki nao chakula mbali na kuwa kidogo.
Wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo hawasiti, bali kwa ubinadamu wanakuwa na hofu kuwa hakitoshi, wanamuuliza juu ya kununua kingine, lakini Yesu anafanya muujiza, wote wanakula na kushiba. Ndugu zangu, swali tunalopaswa kujiuliza, tunajifunza nini katika maisha sisi kama Wakristo? Katika maisha yetu tunatofautiana katika riziki tulizojaliwa na Mungu. Wapo wengi wanaoonekana kutawanyika katika maisha ya kiroho na kimwili kwa sababu ya kukosa mahitaji kama chakula, fedha na mahitaji mengine ya msingi katika maisha. Sisi tulio na kidogo, kumbe tusijione kuwa hatuwezi kuwasaidia katika kushiriki nao kama ndugu na kukutanika pamoja. Je, ni mara ngapi pengine tunajikuta tunawataka hata wenzetu waondoke karibu nasi tukihofia labda watatuomba misaada, au katika makusanyiko mbalimbali kama kwenye migahawa tunaogopa kukaa nao karibu hata katika mitaa yetu, tukihofia kuwa watatuhitaji tuwasaidie katika namna moja ama nyingine. Hapa ndugu zangu, tutatawaliwa na ubinafsi, kukosa upendo kwa jirani zetu pamoja na kwa wahitaji. Ndugu zangu, uchungaji wetu huu tunaoshiriki tukiurithi kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo unatuhitaji tuweze kujiona kwamba sisi wote ni watoto wa Baba mmoja ambaye tunachungwa na mchungaji mkuu ambaye ni Yesu Kristo, kuanzia kwenye familia zetu. Basi sisi ambao ni wazazi katika familia twapaswa hata kuwafundisha watoto kujua na kutambua uchungaji ni nini ambao msingi wake ni Yesu Kristo. Mfano, kuna mfano nawapa ili muone ni kwa jinsi gani wazazi usipochukua hatua ya kuwafundisha watoto watajikuta kwamba wanaipoteza ile hamu ya kujua uchungaji ni nini na kuweza kutumikia taifa la Mungu na kulikusanya pamoja. Palikuwepo familia moja ina watoto wawili, mmoja mkubwa na mwingine mdogo. Mama yao akawa ameandaa chakula kidogo tu. Basi alipoandaa chakula, wakala kwanza cha kwanza kikaisha, akawaletea kingine kidogo. Basi mtoto mama yao akawauliza swali, mnapenda kula wote? Mtoto mkubwa akaona akila wote hawatashiba. Akawaambia, mimi mama na njaa sana zaidi ya mwenzangu. Mama yao baada ya kuona hivyo akamwambia, akasema, angelikuwa Yesu angelisema kwamba nyote mle wote. Basi yule mtoto mkubwa baada ya kuona hivyo akasema, basi huyu mtoto mwenzangu mdogo wangu ndo awe Yesu. Hii ni kwa nini alisema hivyo? Ni kwamba alitaka abaki yeye peke yake ndo ale chakula kwa sababu anaona ni kidogo. Basi tukiwa na nia njema ya kuwasaidia wenzetu, Mungu mwenyewe atatuongezea kama Yesu anavyotazama juu na kushukuru na kumega mikate wote wanakula, kwani kwa uchache wa mikate walikuwa nayo wafuasi wake wanaongezewa na kushiba zaidi na kusaza. Kumbe ndugu zangu wapendwa taifa la Mungu, kwa udogo wetu Mungu anatuongezea pale tunapokuwa na moyo wa huruma kwa kupenda kusaidia wenzetu wenye matatizo na shida mbalimbali, ili tuwe pamoja katika kundi kama ndugu. Hata Nabii Elisha aliwalisha mamia kwa mikate 20 baada ya kuwa na imani na agizo la Bwana. Tukirejea kitabu cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 aya 42 hadi ya 44. Kwa kufanya hivyo ndipo tunaonesha uchungaji tuliorithishwa na Kristo na kuonesha kuwa na imani na mchungaji wetu Yesu Kristo ambaye katika yeye tunapata yote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Amoni Twinemungu Josephat kutoka Jimbo Katoliki la Kayanga, Mwanafunzi wa masomo ya teolojia mwaka wa kwanza katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.